Ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambako hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Roger Simba, shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa leo ni mchezo wa nusu fainali kati ya Simba dhidi ya Singida Black Stars. Braza Roger, habari yako?
Safi dadangu, kwema?
Kwema, mzima wewe?
Mzima kabisa.
Za kupotea mjini.
Bana, mambo mengi hapa na pale, mitikasi imekuwa mingi, mihangaiko imekuwa mengi sana.
Ndio.
Unajua tena katika dunia lazima pambano huku na kule.
Ndio. Mjini mambo ni mengi kweli kweli.
Kabisa, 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 mapambano ni mengi ya maisha, lazima tupambane huku na kule.
Ndio. Mnyama siku hii leo anashuka dimbani kutafuta tiketi ya kutinga katika hatua ya fainali katika kombe la CRDB Cup dhidi ya Singida. Unaenda kuwa ni mchezo wa namna gani ukiutazama mchezo wa mwisho ambapo Simba alishinda bao 1-0 dhidi ya Singida na maneno yakawa ni mengi kweli kweli. Leo hii inaenda kuwa nusu fainali ya namna gani, huku ukimtazama mtani wako Young Africans tayari naye kashakata tiketi ya kuingia fainali?
Kwanza mechi itakuwa mechi tough, mechi ya ushindani na mechi itakuwa ni ngumu zaidi. Kwa sababu gani? Ukiangalia juzi Simba katoka na Singida hapa nyumbani kwenye NBC na akashinda goli 1-0.
Ndio.
Baada ya kushinda goli 1-0, maneno akawa mengi, maneno akawa mengi sana, wakadai wameonewa vitu vingi, wakalalamika sana kila sehemu na kila eneo. Lakini mimi naamini mechi hiyo itakuja kwa ajili ya kupania zaidi, kutaka point 3, yani kutaka kushinda ili waende hatua ya finali. Lakini kwa ubora wa kikosi changu na timu yangu mimi naiamini mechi itakuwa si nyepesi, itakuwa ya ushindani. Ukiangalia mechi ya juzi na Simba na Singida, Simba alikumbuka vile kwa katika hali fulani ya uchovu, sababu umetoka kwenye finali mechi kubwa, anga kila mtu pia kaiona kule Zanzibar. Kwa hiyo hata game ya juzi ile tumeiona hapa, mchezaji wangu alikuwa kidogo hapo katika fitness, lakini kocha amekaa nao karekebisha, na mechi ya leo ni mechi muhimu kwetu sisi hapa, lazima tushinde tuende finali ili kwenda kuchukua kikombe, na itakuwa si kazi rahisi kutokana na wenyewe maeneo mengi wameongea, wasemaji wao, wadau wao wa Singida wameongea, wamesema sisi tumeonewa Dar es Salaam kule, lakini huku sisi hatuwezi tukakubali.
Ndio.
Lakini lazima waelewe, wakutana na timu bora, wakutana na timu nzuri, timu yenye ushindani, timu ambayo inataka matokeo kila game. Simba sasa hivi Simba imegain sana, iko vizuri sana kila idara. Ukiangalia mbele, ukiangalia nyuma, katikati, kote wako vizuri. Kwa hiyo Singida wasiongee sana wakamaliza maneno, wasiongee sana wakabezi sana. Hata juzi mechi ya juzi wazidiwa kwa ajili tu ya uwezo. Uwezo wa Simba ndio maana wakafungwa. Ile goli ni goli la kiali la Mukwala. Hakuna mtoto ambaye asiliona, lakini wao wakadauti vitu vingi sana. Hizi tunataka kuambia tu kitu kimoja. Waje uwanjani kwa utulivu, waje uwanjani kwa kuonyesha uwezo wao.
Ndio.
Wasije uwanjani kwa ajili ya kupanic na kucheza mpira wa rafu. Na tutafahamu sababu washaongea, watakuja kwa nguvu zote, lakini mimi na imani ubora wa Simba na kikosi cha Simba, matokeo lazima tupate hatua ya finali.
Ndio. Roger, hapo umetoka kubainisha kwamba Simba mchezo uliopita mlicheza, japokuwa wachezaji walikuwa wa ratiba yenu ilikuwa ni ngumu, wachezaji walikuwa wana uchovu kweli kweli. Maneno ya Singida ambayo waliweza kuyazungumza baada ya mchezo wenu yamewatia pressure namna gani, ama kufika fainali kwa Young Africans, wewe kama shabiki wa Simba kuna kutia pressure?
Kwanza anasema maneno yao waliozungumza Singida ni maneno ambayo ya kujiona kama wao wana haki sana na ile game ya juzi. Yaani kama vile walionewa sana. Ni maneno ambayo sisi kwetu sisi tumeyapokea, wachezaji wameyaona, viongozi wameyaona.
Na wamesema wataenda TFF kushtaki.
Lazima kama wana ushahidi uliokamilika waende wakashtaki. Kama kwa ushahidi wanao, waache projo, waache maneno mengi. Walizidiwa kiuwezo tu, uwezo ulikuwa mkubwa. Na ile game ilikuwa ya 50-50, kila mtu kaiona ya wazi. Sababu kutokana na uzoefu wa Simba ndio maana wakafungwa. Kwa mimi nataka kuambia tu wakienda TFF waende sijui katika daraja gani ili wakapeke malalamiko, lakini waende na malalamiko ambayo yako very Clear, ni watu wayaone, lakini wao wasiongee sana. Wana game leo ngumu na Simba, wana game nzuri, wanaongea kavi kutafuta huruma, na sisi hatuna huruma nao. Leo tutawapiga goli 5 kwenda mbele ili waache mdomo wao, ili wajue kama juzi Simba walikuwa kama hawako kidogo fit kutokana na ile game ya finali. Sasa leo sisi tutawafunga goli nyingi ili waweze kutulia, waseme kama Simba kapendelewa ama la, sababu wao wanaongea sana, maneno yamekuwa mengi kila sehemu, wanazungumza vitu vingi sana, lakini waelewe wanakutana na timu bora na timu kubwa na timu ambayo inataka matokeo. Sisi hatuna pressure. Maneno yao sio kama sisi tumechukua kwa hiyo pressure, hakuna. Maneno yao si yametujenga kwa hii game ya leo. Kama wao wana uwezo, wako vizuri, wamejipanga na kweli mechi wanahitaji waje uwanjani kwa utulivu, tuonyeshane uwezo, wacheze mpira na sisi tucheze mpira, tuone nani ambaye anaweza akaibuka kwa mshindi.
Roger, ukiwatazama wachezaji wa Singida wana quality iliyokuwa bora kweli kweli. Tunazungumzia wakina mshambuliaji wake wakina Jonathan Sowah ambao wameingia katika dirisha dogo la usajili, lakini wameweza kufanya makubwa na namba zilizokuwa nzuri. Lakini pia ukiangalia katika beki yake kuna kina Anton Trabita, ni mabeki wazuri. Namna ambavyo unavyoiangalia safu yako ya ushambuliaji, unafikiri na pale katikati katika swala la viungo unaenda kuwa ni mchezo mwepesi kama ambavyo unavyozungumza kwamba siku hiyo leo unaenda kuwafunga Singida mabao 5 kwenda juu? Utakuwa ni mchezo mwepesi kiasi hicho, wakati katika mchezo uliopita tuliwasikia baadhi ya wachezaji wa mashabiki wa Simba waliweza kukiri na kusema kwamba ilikuwa ni mechi tafu.
Mechi ilikuwa tough kweli, watu walikiri mechi ilikuwa tough, mechi ilikuwa ya ushindani iliyopita, lakini kuangalia quality ya Singida mimi siwezi kuibeza, sababu wana wachezaji wazuri ambao wenye quality na wenye uwezo na wachezaji ambao tayari washapitia vile vilabu vikubwa, na vile vile Simba wanaifahamu ubora wa Simba. Ukiniambia kwenye upande wa kiungo katikati pale, mimi sina shaka na Kagoma. Sina kata pressure nao. Kwa hiyo mimi nakwambia kitu kimoja tu, wako vizuri na wanaenda na vivyo wana ubora, lakini waje ili kutufanya tuonyeshane uwezo nani mzuri zaidi kati yao na sisi. Hii game sisi Simba tunahitaji tuweze kumfunga tuende finali, kutana naye na Yanga ambao wao wanasema kila siku hatuchezi hatuchezi, tunataka sisi tukutane nao ili mdomo wao pia hatuchezi nao pia finali uishe. Lengo na madhumuni sisi leo tushinde, yaani hakuna jambo lingine lolote, no doubt no nini. Watu watapambana kadri ya uwezo wao uwanjani, wachezaji kuonyesha nini ambacho nacho ili kwenda hatua ya finali. Kwa nini nakwambia hivyo? Sababu ambayo tukisema leo tufungwe leo, tutaga misemo mingi wapinzani na watu wengine. Kwa hiyo kocha, wachezaji wako tayari kwa hii game na imani si rahisi, na kama vile ulivyosema wana wachezaji wazuri, wana beki nzuri, wana beki, lakini hata mimi pia nina forward wazuri wakina Mukwala, ni watu wa muda wote wanaamua matokeo, wakina Ateba wako vizuri wachezaji wangu. Hata game kadhaa tumeona game ya finali na Berkane, tumeona game ya juzi Mukwala kaiamua. Ni forward zangu ambazo zinaelewa. Ukifanya mistake kina huwa wako vizuri, ukifanya mistake ndogo wao wanafanya wanakufunga. Kwa hiyo hata hao hizo line yao, beki zao wanaelewa wanaenda kukutana na watu gani wenye quality gani na watu gani wenye ubora gani na watu ambao wana uchu gani ya magoli. Kwa hiyo hata wao pia vile vile wako wanajua leo wana kazi kubwa zaidi kwenda kumzuia Mukwala asifunge au asifunge au Ateba asifunge, yani wana kazi kubwa sana ya hii beki zao. Na mimi kwa mimi timu yangu iko bora, timu yangu ni utulivu, na leo kikosi changu cha leo kwa mujibu wa kocha wangu, ina maana atapanga kikosi bora, kikosi ambao wote wale wenye quality wataanza ili yale malengo ambayo mimi nimekwambia goli 5 ziweze kupatikana leo mapema.
Unamfuata Young Africans finali
Naenda kumnamtaka sana, ndio wana mchezo wao, wana msemo wao wa kike, hatuchezi. Sasa sisi ndio maana tunataka tupambane nao, tumfunge huyu. Sasa tuende kukutana na Yanga tuonyeshane ni kweli hawa hawachezi, tuone sasa. Na kweli kweli hawachezi, basi maeneo yamekuwa mengi, hatucheze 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 cheze. Wewe mtu una timu nzuri, kwa nini unasema uchezi? Kwa hiyo sisi tutamfunga Singida kwenda finali, kumtaka Yanga Africans tuone nani za bora kati ya Yanga au na Simba kwenye finali.
tarehe 15 mnarejea sasa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Mtani wako amesema yeye hachezi ng'o.
Hii misemo mimi na siipendagi sana. Kwa sababu gani? Hii misemo wewe hatuchezi kila siku hatuchezi. Kwa sababu wewe una timu nzuri, una timu ya quality, una sosi gani na Simba? Una pressure gani na Simba? Kwa nini unahofia Simba?
Ingia uwanjani cheza, na TFF ishapanga game tarehe 10 na ngapi?
Tarehe 15.
Itachezwa. Watake wasitake. Hata juzi bungeni wakina Mwanafoi wenye zamana yao ya michezo wameongea hii game ipo na game itachezwa. Kwa hiyo wao hii misemo yao hatuchezi. Ina maana Simba wanaiogopa. Ina maana Simba ina quality kubwa kushinda wao. Ndio maana wanahofia tukiingia pale tukicheza Simba watatufunga, hii matokeo yatafanya nini? Yatapinduka. Na sisi sikufichi msimu sisi ubingwa tunautaka kweli kweli. Lengo hili tuchukue ubingwa, twende tuwe mabingwa, twende kwenye klabu bingwa tukapambane na wakubwa wenzetu. Ndio lengo letu na malengo ya uongozi na wapenzi na wanachama wa Simba. Kwa hiyo huu msimu wao tuchezi karibia sasa utaisha. Ombe tu Mungu Simba apite leo, atukutane kwenye finali, na hiyo time mechi ya tarehe 15 watakuja tu uwanjani. Kwa hiyo ili wewe ondoa shaka. Sheria ishapangwa, sheria zipo na ratiba ishapangwa na matangazo yenyewe mnayaona kila sehemu, watakuja tu.
Safari hii hawana kwa kutokea Young Africans.
Tutakutana kwenye FA finali, tunampiga. Tutakutana kwenye ligi ya NBC atakuja tutampiga, yaani tukatuonyeshe kama Simba sio Simba ile ambayo nyinyi mlienda kwa kuilibuni na mkaionga mkapata magoli matano. Simba hii ya magoli. Simba ya magoli imetulia. Siku zote ukimpa uongozi Magoli, tegemea una kiongozi imara, shupavu, mwenye kutaka maendeleo, ni kiongozi ambaye yuko quality bora. Magoli mimi katika viongozi wangu Tanzania kwenye swala la mpira, si Yanga, si Simba, si wapi, si wapi. Magoli ni mtu ambaye kanyoka sana na ni mtu ambaye kweli Simba anatakia sana mema. Kwa hiyo waelewe Young Africans wanakutana na timu ya Magoli. Timu ya nani? Francis Magoli.
Timu ya magoli.
Ni chini ya uongozi wetu. Mo mwenyewe kamwamini, kampa sehemu kubwa ya upande wa usajili. Na tunaona wachezaji ambao kawaleta wenye quality, wenye ubora, wenye uwezo na wenye kupambana, ambao hawana uwanjani, hawana masiala. Kwa hiyo huu msimu wao hatuchezi, sio tufanye nini, waelewe wana game mbili na Simba. Wana game ya FA, mimi namfunga Singida. Wana game ya finali ya FA, wana game ya kwenye ligi. Kote mimi nachukua point 3 kote.
Shukrani sana Roger.
Asante sana.
Asante sana.